Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita kwenye komenti nyingi kwenye peji ambazo zinamuongelea Zari Boss Lady leo, watu wengi wanasema LEMUTUZ apewe ulinzi mkali
Yep. LEMUTUZ.
kwa sababu ameweza kumtetea Zari Boss Lady kutoka kwa wabongo wenzie.
Okay.
Maanake huyu kasaliti chama, hana uzalendo.
Watanzania ambao wanaongea ongea sana. Eh? Yaani yeye maanake anaungana na Zari Boss Lady kwamba wanaongea ongea sana wenye maneno maneno, wale haters wote ni maskini. Eh? Yaani kwa sababu Zari ndo kitu chake anachokiongelea kwamba ni mtu anayeongea, hakuna mtu ambaye mwenye mafanikio anaweza akapoteza time yake kwanza kunichamba mimi. Kwa mtu anayenichamba mimi ni mtu ambaye ni maskini, wale maneno maneno sana ni watu ambao hawana pesa. Kwa hiyo LEMUTUZ ameungana naye Zari Boss Lady. Sisi ambao tuna pesa ndo tuna midomo sana. Hatari sana.
Na wewe umo.
Na maana yake ndo hivyo. Ambao tuna pesa ndo tunaongea ongea sana kuhusiana na Zari Boss Lady. Kwa hiyo unabishana na tajiri. Unaweza kuongea na unabishana na tajiri. Kwa hiyo maana yake ndo haya sasa leo tukuta.
Bwana LEMUTUZ bwana ameweza kuposti hapa picha ya zamani kweli kweli ambayo inamuonesha akiwa na Zari Boss Lady. Hii ni 2012.
Okay?
Hajawa hata na nani?
Hata na Mondi bado kabisa. Huenda hata Mondi alikuwa anamuonaona kipindi hicho, anamuonaona tu, dada huyo kama dada kako fresh. Lakini 2012 Mondi hajabahatika hata kumshika Zari mkono. Lakini LEMUTUZ alikuwa naye.
Yeye LEMUTUZ yuko naye. Sasa akaja akaandika kwamba le super brand za akili zangu za asubuhi live with my best friend Commander in Chief Zari Boss Lady mwaka 2012.
Refu sana.
Umeelewa hapo?
Miaka 9.
Anasema le super brand ze akili zangu ze akili zangu za asubuhi live with my best friend Commander in Chief Zari Boss Lady mwaka 2012.
Akili zangu.
Ukweli huwa unatakiwa kusemwa mara moja na haraka sana. Anasema I mean wa bongo na songi songi, yani only in Tanzania utakuta maskini anabishana na tajiri, kwamba hajawahi kuona kwenye nchi yoyote isipokuwa Tanzania.
Isipokuwa Tanzania.
Maskini
Anambisha hata Mo. Wewe una nini wewe? Utanifanya nini? Utanifanya nini wewe?
ila kweli maskini wa kibongo wake ni majeuri.
Wajeuri sana. Ndio kunataka ujiamini hivyo binadamu. Unataka ujiamini, yani tajiri mbabaishi au mpaka awe na wasiwasi au kana hela au kwa kuna hela.
Jamaa vipi
Lakini ukionekana mnyonge, utasikia mnyonge una mnyonge mnyongeni si yake. Inatakiwa uonyeshe ujasiri. Unafanya nini wewe? Unaweza kufanya nini? Hizo pesa nazo ni pesa hizo. Wakati unajua hata buku sina mfukoni.
Usitishie pesa zako.
Kwa mpaka tajiri anasema, aka jamaa watakuwa na hela. Kwao kama hakana pesa aka.
Kachawi.
Kwao watakuwa na pesa au nikachawe.
So anasema kwamba utakuta maskini anabishana na tajiri. Anasema I understand wabebezi wakerezi kama kina Mwamvita Mwamvita Makamba, kina Barbara CEO wa Simba au wakina Jack Mengi, wakina Faraja Nyalandu. Hawa ndo watu wa kubishana na Commander in Chief. Lakini maskini wa Mungu makapuku, zero brain no life at all. Nao wamo wetu wanabishana na Commander in Chief.
Ametaja orodha ya madada ambao kidogo wako vizuri.
Anasema I can understand wabebezi wakelezi, yani wakina Mwamvita Makamba, wakina Barbara CEO wa Simba, wakina Jack Mengi, wakina Faraja Nyalandu, hao ndo wanaweza kabishana na Commander in Chief.
Okay. Faraja Nyalandu. Kwa hao jamani, hao ndo madada waliotajwa matajiri kwa kibongo bongo ambao kubishana na Zari.
Wanaoweza kubishana.
Una nini wewe?
Lakini anasema kwamba lakini maskini wa Mungu makapuku zero brain no life at all. Ana jamaa.
Mtu jamani, Maskini wa Mungu.
Makapuku zero brain no life at all. Anasema kwamba eti nao wamo wanabishana na Commander in Chief. Anasema yale ni maajabu ya Musa. My best friend Boss Zari, please stop arguing with this full zero brain. Anasema smart people might never notice the difference. Anasema imagine unabishana na hoya hoya, hata milioni 3 hawana uhakika nayo. Please achana nao Zari the Boss Lady.
Anasema wewe endelea kuwanyosha na picha pamoja na video tu zinatosha. Cause habari wanayo kwamba you are the next level. I mean, I love you. Super Commander in Chief Zari the Boss Lady. Anasema kanyaga songa mbele, achana na hoya hoya, you know. Anasema kwamba hawa wabongo hawawezi kukushinda, kwamba hawezi kuwashinda kwa maneno. Anasema kwamba hela hawana, akili zero, lakini wamejaa songi songi, achana nao. Anasema kwamba they are not your level. Anasema I love you mingi mingi, Commander in Chief Zari the Boss Lady, and you hoya hoya enough, tumechoka, mmetuchosha, take it au niacheni na my America spirit, cause crossed. Aka case closed, alafu akasema akatagi pale, akajitagi mwenyewe LEMUTUZ super brand.
Super brand. Kwa maana songi songi nyie.
Wanasema Tanzania mna songi songi nyingi.
Songi sana kwamba yeye mwenyewe ana appreciate kwamba Watanzania kwa maneno huwawezi. Wewe tu nyamaza kwa sababu wao watu wenyewe wanaobishana nao hata milioni 3 hakika hawana.
Anasema kwamba hawa wabongo huwezi kuwashinda kwa maneno, hela hawana, akili zero, lakini wamejaa songi songi.
Nyingi
Sasa hawa wabongo bora Tanzania, baadhi ya wabongo.
ya wabongo.
Unajua hapa Tanzania
Wewe mwenyewe ni wabongo, wewe mwenyewe ni mbongo, lakini hao Tanzania sio wote, lakini si unajua sio wote ambao wanachamba kwamba hata baadhi ya Watanzania wana vitu vya ovyo ovyo sana, lakini kusema kwamba songi songi wote wabongo, jamani, Seli Muntu rafiki yake na Zari the Boss Lady.
Huyu hapa anajiita Masanga akaja akasema ngoja nisubiri maoni ya zero brain no life at all.
Ubongo hakuna.
Kwamba ngoja nisubiri maoni yao.
Akili wataandika nini? Hatari sana.
Alafu hapa LEMUTUZ akaja akasema like you foolish. Huyu anasema kwamba ila wewe kweli ni American spirit, uko very straightforward.
Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba hayakuhusu Zari, sio level yako.
Yaani hataki hata kusapotiwa.
Yani hataki kusapotiwa na mtu. Anasema kwamba kweli bosi, ukiulizwa wanamchukia kwa sababu gani? Kwamba wakiulizwa wanamchukia kwa sababu gani? Yani hata hawajui. Asante sana. Huyu anasema kwamba zero brain ni Zari mwenyewe ndio alianza kumtukana Wema, acha apewe dozi yake. Anasema kwamba kiboko ya wabongo wanaojiita masuperstar, yani unawanyosha sana. Mkumbuke yeye Zari alipata habari zenu wabongo kwa wenzenu, yani maneno matamu sana. Zari hawakuwezi. Safi kabisa. Ana maana gani huyu?
Kwamba hizo habari alipelekewa na Watanzania wenzetu kwamba kuna moja mbili imetokea kwetu, Zari akajibu.
Okay, kwamba mkumbuke yeye Zari anapata habari zenu kwa wabongo wenzenu.
Yep.
Bwana, kwa komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.